Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena cha kufika hapa. Ujumbe wangu kutangaza Injili, kutangaza Injili kumbe sio kazi ndogo. Kipindi fulani kabla mimi sijaokoka, ni mengi sana mimi nilipitia. Kuna siku moja kwenye mizunguko nilizunguka hadi kanisani. Hapo kanisani nilipofika nikakuta watumishi wa Bwana, ila mambo yao waliyofanya mimi yalinishangaza. Acha zalau, acha zalau, hapa kanisani tunataka amani. Acha zalau, acha zalau, tuko ndani ya Yesu tunataka amani. Nilimuona mkaka mpiga kinanda kanisani, mpiga gita, mpiga bezi na solo. Wenzao tunasifu, tunaimba, waobize kwa gita. Tunaabudu, kula neno, waobize kwa kinanda. Watumishi wa Bwana, kazi zote tumepewa na Mungu. Usilinge, usivimbe.
Acha zalau, acha zalau, hapa kanisani tunataka amani.
Acha
Acha zalau, acha zalau, tuko ndani ya Yesu tunataka amani.
Alipoanza mchungaji kuhubiri, alitusema vibaya. Tena alisema yeye ni mwisho, oh, hakuna mwingine kama yeye. Watumishi wa Mungu tusijidanganye, walikuwepo wengi sana. Wakina Musa, Daudi walikuwepo. Sasa wako wapi? Na wewe ni nani?
Acha zalau, acha zalau, hapa kanisani tunataka amani. Acha zalau, acha zalau, tuko ndani ya Yesu tunataka amani.
Waimbaji wengi hapa duniani, kazi yao kubwa kujisifu. Wachungaji wengi hapa duniani, kazi yao kubwa kujisifu. Wamesahau kazi waliyopewa, kazi yao kubwa kujisifu. Waumini wengi hapa duniani, kazi yao kubwa kujisifu. Watumishi wa Bwana, tubadilike, tutangaze Injili, Injili ya kweli iliyonyooka. Kesho itatupeleka pazuri. Ukiwa muongo, mdanganyifu, utakwenda pabaya. Ukijisikia, ukijisifu, utakwenda pabaya.
Acha zalau, acha zalau, hapa kanisani tunataka amani. Acha zalau, acha zalau, tuko ndani ya Yesu tunataka amani.
Yeah, tunataka amani. Tupo ndani ya Yesu, tunataka amani.